نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, na hakuna sharaf kama mtu anapoambia wenzake ndugu zangu katika imani. Hakuna al-ukhuwa ama undugu wa uhakika, undugu ambaye ni rabbani zaidi ya undugu katika imani, na ndio undugu ambao utakaotufaa sisi hapa duniani na vile vile utakaotufaa sisi siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na la shaka hakuna wa kuhimidiwa kila wakati haki ya kumhimidi zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile hayawi mazungumzo katika ukamilifu wake baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Mwenyezi Mungu illa kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakuna neema ambaye Muislamu katika asri hii anapasa kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi ya kwamba yeye kwanza ni Muislamu, alafu vile vile kachaguliwa mimi na wewe kuwa katika ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakuna neema kama hii. Hii neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataidhihirisha yaum alqiyama, wakati watu wamepanga sufuf za kuingia aljanna, sufuf za ummatu Muhammad au jumla ya sufuf zitakuwa 120, na katika 120 ya hizi safu 80 ni katika ummatu Muhammad, ama zile 40 zilizobaki watagawana umma zinginezo zilizotangulia. Hauoni kwamba hii ni neema kubwa sana ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia mimi na wewe? Na madamu tunazungumzia neema, neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutunuku sisi ni kwanza, Allah kaniumba mimi na wewe kuwa ni mwanadamu. Hakukuumba wewe mnyama au mdudu au mmea, na lau kama angelitaka angelifanya na hakuna atakayemuuliza, lakini kakuumba wewe mwanadamu, na baada ya kukuumba mwanadamu akakujaalia Uislamu, na Uislamu Ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini kuhusu Uislamu? Anasema hivi Allah kwamba yoyote atakayekuja na mila au desturi au mfumo wa maisha ambaye sio Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hatakubali. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini iliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Na hii neema Allah amekupatia bure, sio kwa sababu una akili nyingi sana, sio kwa sababu ya kabila lako, sio kwa sababu ya umaarufu wako au utaifa wako. Wako wengi wamesoma kukushinda wewe, wako wengi wana mali kukushinda wewe, lakini hawakuona nuru ya Uislamu. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa bure neema hii ambaye Allah anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lao nyinyi wanadamu kwa ujumla na Waislamu khas, mkihisabu zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kawatunuku nyinyi, kawapeni nyinyi, hamuwezi kumaliza. Na wallahi hatuwezi. Neema ya kuwa mwanadamu, neema ya kuwa Muislamu, neema ya kuwa katika ummatu Muhammad, neema ya kuweza kujua sunna na kujua bid'a, neema ya kumjua Abu Bakar na Umar na Uthman, watu ambao hawajawahi kupatikana watu kama hawa ambao wamekanyaga ardhi hii, wala hawatokuja watu kama hawa, ambaye ni masahaba zake Mtume pindi alipotuambia khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Umma bora, watu bora, ukawa wewe vile vile umejumuishwa katika hao kina Abu Bakar na kina Umar na kina Uthman na kina Ali na wengineo katika umma huu. Allah subhanahu wa ta'ala vifo vyao au kifo chake mmoja katika masahaba zake Mtume, ihtazza arshu rahman, mmoja katika umma huu na katika wafuasi wa Mtume, kifo chake kilitingisha arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ihtaz arshu rahman bimauti Saad. Saad alipofariki arshi ya Mwenyezi Mungu ilitingishika. Wapi katika tarikh ya Adam ila qiyami saa watapatikana watu kama hawa? Neema hii umeipata wewe, kwa wewe na yeye mnachangia katika itikadi moja, mnamfuata mtume mmoja, mnafuata sunna moja, watu ambaye kifo chao kilitingisha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama haikutosha hiyo, basi wengineo katika masahaba zake mtume wamemsemesha Mwenyezi Mungu mubasharan. Mtu kamsemesha mtume, mtu kamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala bila tarjuman. Umewahi kusikia hayo? Sahaba wa mtume babake Jabir Abdullah alipokufa baada ya vita vya Uhud, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsemesha kifahan. Jabir yabki, anamlilia baba yake. Baba yake ameshafariki, amemwachia majukumu, dada wanne na madeni. Anakwenda kwa mtume, anambia Rasulullah, baba yangu amepata shahada. Analia. Mtume anamwambiaje? Lia, ibki wala tabki, fa inna abaka, hakika baba yako kad kalama Allahu kifahan, baba yako amezungumza na Mwenyezi Mungu live. Abdullah ibn Haram radhiyallahu anhu. Na mimi na wewe tuko katika umma huu ya watu ambao wamemsemesha Mwenyezi Mungu na hawakuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alaysa hadha sharaf? Kuna sharaf zaidi ya hii ndugu Muislamu? Kuna kama haya zaidi ya kumfanya Muislamu kutembea kifua mbele kwamba kuna watu wamemsemesha Mwenyezi Mungu ambaye wewe na mimi tunachangia, tunaamini Mungu huyo mmoja na mtume huyo huyo tunayemfuata, ndio katika umma wamepatikana watu kama hawa. Ndugu zangu katika imani, wallahi thumma wallahi, mimi na wewe hakuna la ziada ila ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hii neema ya Uislamu.
Lakini mazungumzo ya khutba hii ni neema vile vile, ambazo hizi neema katukusanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu kamjaalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye hakuwapatia mitume wengine. Alipewa kitu kinaitwa Jawamil Kalim. Jawamil Kalim ni kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza maneno mafupi, shorthand, maneno mafupi tu, lakini maana yake ni adhim, maana yake ni khalida, maana yake yuktabu bimai dhahab, inaandikwa na wino wa dhahabu. Neema katukusanyia katika maneno machache, na neema hizi hakuna yoyote atakayemiliki neema hizi ila hakuna atakayekuja na zaidi ya hayo, ila hayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kaihasanisha, ameweka katika daraja hasan Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah rahmatan wasi'a. Anasema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbi, yoyote kati yenu nyinyi atakayepambanukiwa, atakayeamka yeye nafsi yake na watoto wake na mazingara yake katika amani, aminan fi sirri, muafa fi jasadihi au fi badanihi, baada ya kuamka katika amani kama tulivyokuwa sisi ndani ya amani, mmetulia, tuko katika amani, na mwili wake umeamka katika afya, na afya hata kama itakuwa imepungua, lakini afya yetu imetufikisha misikitini. Kuna wengine wamelala katika vitanda vyeupe, miguu juu, hawajui kinachoingia katika miili yao au kinachotoka. Indahu kutu yaumihi, sifa ya tatu ama neema ya tatu, huyo mtu akawa ana chakula chake cha kumtosha cha siku moja, sio cha kesho au cha jana, cha leo peke yake. Huyo mtu ni fakaannama hizat lahu dunya, huyo mtu mfano wake amekusanyiwa neema zote za dunia akawekewa yeye. Na ni nani anaweza akamiliki zaidi hiyo amani? Aminan fi sirbi. Leo amani inatoweka katika nchi au baadhi ya nchi ambazo zinadai kwamba wao wako katika mstari wa mbele sana. Wewe hapa uko msikitini au hofi isipokuwa labda kuchelewa kazini au kuchelewa kula, hauhofii kwamba mtoto wako kaenda shule atakwenda kuuawa kule, au nitafika nyumbani nitampata mke wangu ameuawa, au nyumba yangu imefanya hivi na vile. Aminan, tupo ndani ya amani, na hakuna neema wallahi kama amani, kwa sababu amani imekusanya yote unayofanya wewe. Bila amani hauwezi ukafanya kazi, bila amani huwezi ukasomesha watoto, bila amani hauwezi ukafanya ibada, hauwezi ama hatuwezi kukusanyana kama tulivyokusanyana msikitini hapa. Waulize wale ambao wameishi katika nchi za vita, waulize hali yao ilikuwa vipi. Wengine wanakuhadithia, wanakwambia kuna wakati risasi na mabomu zinapigwa, mtu anashindwa kwenda kukidhi haja yake, anashindwa kwenda choo, seuze kula, anashindwa kwenda chooni. Wakati mwingine anakwambia unakidhi haja zako pale pale kwa kuhofia usije ukapigwa na risasi. Amani inapotoweka, chakula kinawekwa mbele yako hukioni, hakuna nafasi, hakuna wasaa, hakuna utulivu wa wewe kula chakula chako pindi amani inapopotea. Na wanadamu wengi they take it for granted peace and stability. Wengi hawayajui haya. Waulize waliokosa hilo, watakuambia neema yako ni nini wewe.
Amani, ndugu zangu katika imani, inapokosekana vyote vizuri vinakosekana vile vile. Dunia inakuwa haina ladha, maisha yanakuwa hayana ladha. Waulize wenye vita, anakuambia vita vinachacha, anashindwa nimwokoe mke wangu ama watoto wangu ama niiokoe nafsi yangu. Leo sisi walillahi alhamd tupo katika neema, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Neema ambayo inakufanya wewe uweze ukafanya ibada yako, ukafunga Ramadhani kwa amani. Wengine walikuwa wanafuturu wakati wa maghrib, nyumba ya jirani inabomolewa na bomu. Anajiuliza, nikaswali tarawih ama nikaangalia waliobaki ni nani pale ndani? Wewe una uhuru wa kuchagua ni msikiti gani nikaswali, niswali hapa ama niswali kule. Neema ya amani, ndugu zangu katika imani. Ndio Mtume akasema kwamba yoyote ambaye man asbaha minkum aminan fi sirbi. Sirbi, maulama wanasema ni kwanza mtu kupata utulivu kwenye nafsi yake. Nafsi yako iko katika utulivu, familia yako iko katika utulivu, watoto wako wako katika utulivu. Hiyo ni neema kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mwanadamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kutuelezea zaidi na zaidi. Na haya, ndugu zangu katika imani, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mimi na wewe, ujue kwamba yauma alqiyama utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii amani ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia wewe, umeitumia katika hali gani? Umeitumia katika hali gani? Ulikuwa unafanya ibada katika amani? Ulikuwa unaenda msikitini, unasoma Qur'ani, unasikiliza durus, ulikuwa unaitumia katika njia gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi, anasema la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'al an arba'a, hatosogeza mtu mguu wake kuelekea aljanna au kuelekea motoni kabla ya kuulizwa mambo manne. Na moja ya mambo manne haya yamefungana na amani. Uhai wako uliupitisha vipi? Ujana wako, umri wako ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia miaka 60 umeishi katika amani, ulikuwa unafanya nini? Ole wako kama wewe ulitumia umri wako kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzako wanakaa kwenye shida, wanakosa maji, wanakosa amani, alafu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, na wewe ulikuwa katika amani ukamuasi Mwenyezi Mungu. Utayarishe majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyama. Hii ni nafasi adhimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe. Watu walikuwa na mali zao, walikuwa na biashara zao, walikuwa na watoto wao na wake zao, lakini kwa sababu ya vita amekuja kuwa ni fakiri au fakiri chini ya ufakiri, anaomba misikitini. Mmoja nimekutana naye ananiambia alikuwa Syria, akiishi Syria, yeye Msyria. Anasema mimi nilikuwa nafanya biashara na makampuni, nilikuwa na wake zangu wawili, lakini mambo ya vita ilipoingia sijui watoto wangu wako wapi, kama walikufa, wake zangu sijui, niliikimbilia roho yangu, na ndio unaniona naendelea kuomba katika misikiti hapa. Anazungumza, machozi anamtoka, anasema sikuwa na kampuni moja na makampuni mashirika, alikuwa ni mtu katika watu. Leo amekuwa yeye ni wa kuomba msikitini kwa sababu amani imekosekana katika nchi yao. Watu wasimjaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, katika nchi yetu kuna amani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibiti katika hayo, na amani izidi kudumu, kwa sababu bila amani, ndugu zangu, tutapoteana hapa. Utampoteza mtoto wako, Utapoteza kazi yako, utaipoteza mpaka nafsi yako, utakuwa hujijui, hujitambui, kwa sababu amani inapokosekana. Ndio Mtume akasema kwamba huyu atakayekuwa na amani, atakayeamka katika amani, basi yupo katika neema kubwa sana. Kisha Mtume akasema muafan fi jasadihi au fi badanihi, kisha huyu mtu akaamka katika amani na ana afya zake. Na ni nani leo asiyejua fadhila na neema ya afya? Afya, ndugu zangu katika imani, afya hainunuliki, haina price tag, haina bei. Afya yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, kuna wengine wameikosa afya hii. Na ukitaka kujua neema ya afya, nenda katika mahospitali uangalie watu. Amefanya ziara ya kumtembelea mgonjwa. Kuna miaka ya nyuma, baadhi ya vijana katika mji huu walikuwa wanakwenda kutembea hospitali kila mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi, na hii ni ibada na ni sunna ambayo leo imekufa katika mji huu. Vijana walikuwa wakienda katika mahospitali kwenda kuangalia wagonjwa, kuwajulia hali wale ambao wanashindwa kulipa mabili yao, watu wanawachangia, wale wagonjwa ambao hawana watu wanawafariji. Moja katika masiku tukakutana na mtoto mdogo, na mara nyingi napenda kuikumbuka hichi kisa. Mtoto wa kike miaka 8. Huyu mtoto anatoka katika sehemu moja katika nchi hii, amekuja hapa kutibiwa katika mji huu. Baba yake mtoto huyu ni askari, anachunga, yani ni watchman, anachunga sehemu usiku. Na mama yake ametoka Badia, hata Kiswahili hajui. Mtoto maradhi yaliyomkumba ni kwamba tumbo lake yule mtoto limevimba kama jabali. Yule mtoto kwa sababu ya kuathirika na yale maradhi, yale maguo anayovalishwa hospitali ya watoto hayamtoshi, anavalishwa nguo za mtu mzima. Mtoto hana balance, hawezi kusimama, akisimama anaanguka au mpaka umshikilie. Huyu mtoto ukiliangalia lile tumbo lake lilivyovimba na kufunguka, unaona ile mishipa ya damu. Wakati mwingine unaona labda nikiligusa ile tumbo litapasuka. Na baba amekaa pale anamwangalia mtoto wake na mama vile vile. Baba anashinda na mtoto mchana, badala ya kwenda kulala nyumbani anakuja hospitali. Mama anakwenda nyumbani anawapikia watoto mchana, ikifika jioni anakuja kulala na mtoto. Sikuambii ni wiki moja au mwezi mmoja, ni miezi mitatu. Baba na mama, nyumba imekuwa paralyzed kwa sababu ya maradhi ya mtoto mmoja. Na mtoto huyu hakuna matarajio kwamba atafanyiwa upasuaji haraka. Manake moja katika hospitali hapa ya serikali ilikuwa watu ni wengi, anaambiwa anaweza kufanyiwa upasuaji baada ya miezi mingine miwili. Sasa ndugu Muislamu, wakfa kidogo. Lau kama huyu angelikuwa ni mtoto wako au ni mtoto wa ndugu yako, na ujue kwamba huyu mzee ni mtu maskini, hana pesa, mtihani wa maradhi, mtihani wa umaskini umemfunga hospitali miezi kadhaa. Wewe Mwenyezi Mungu amekuhifadhia watoto wako, unaamka asubuhi, wanakwenda shule, wanakuaga, wanarudi jioni, alhamdulillah. Wenzako wanaamkia hospitali, wengine wanaamka kwa dawa, wanalala kwa dawa, wanalishwa kwa pipe, wanakwenda haja kwa pipe, hawana fahamu, wanageuzwa kama samaki kwenye vitanda. Afya, neematan, neema mbili hizi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu wengi they take it for granted, as-sihhatu wal faragh. Ndio hapo sasa, afya na kuwa free. Unaweza ukafungwa jela na hospitali, asubuhi baada ya kwenda kazini unakwenda kumshukuru mama yako mtu yote, lakini Allah amekuepushia maradhi akakupatia huria, Hii huria yako na afya yako unaitumia katika mambo gani? Na warudisha nyuma kidogo, miaka miwili iliyopita katika asri ya corona, watu waliathirika wengi, wengi walikufa na wengine wakabaki na majeraha kovu ya maradhi haya. Moja katika sababu au katika zile symptoms za corona ni mtu kupoteza sense of smell. Na wengi wetu hatujui thamani ya kitu mpaka kile kitu kiondoke. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaandika katika mitandao zile symptoms na hisia zao ni vipi. Mmoja anasema, na miezi mitatu mimi sisikii harufu ya chochote, sisikii harufu ya marashi, sisikii harufu ya chakula, sisikii harufu ya choo wala mkojo wala jambo lolote. Anasema nafikiria maisha hayana ladha tena, bora mtu kuondoka duniani. Yani ameanza kuwa na ile suicidal mind, fikra ya kujiondoa duniani. Hakuwa Muislamu kwa sababu ya kukosa sense of smell. Na mnajua faida yake, ikiwa wewe husikii harufu, unaweza kuingia sehemu au nyumbani kwako, labda gesi imelik, unataka kupika chai, unapiga kibiriti, unajipiga kibiriti kabisa. Unaingia jikoni unataka kula, labda kile chakula kimeoza, kinatoa harufu, unakwenda unakula nawe husikii, yende ikawa ni sumu. Umekaa sehemu kuna najis, choo au mkojo, na wewe huhisi, unatembea na harufu mbele za watu kwa sababu huhisi hii. Kwa sababu gani? Hatujui ile neema Mwenyezi Mungu ametupatia ya mtu kuweza kuwa na ile sense of smell, kusikia harufu, kujua hii harufu ni ya chai, hii harufu ni ya hivi. Ni katika defense, difaa ya mwanadamu kuweza kujilinda kwa sababu ya kuwa na silaha ya kusikia harufu. Wewe Mwenyezi Mungu amekuhifadhia hilo, unatumia neema yako vipi? Ndugu katika imani, hii afya tutakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile. Afya yako hii itumie kabla haijaondoka, itumie kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sali jamaa kabla afya haijaondoka. Unatamani kwenda kuswali salatul fajr. Wallahi, wallahi nawaambia kuna baadhi ya watu wamekuja kujuta katika uzee wao. Walipokuwa na afya wanaambiwa kwenda kuswali msikitini jamaa, walikuwa hawataki, walikuwa wanafadhilisha usingizi. Leo amerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatamani kwenda kuswali salatul fajr, anasema siwezi kwenda, baridi imezidi, nishakuwa mgonjwa mimi, siwezi tena. Hii nafasi unayoitumie, funga, soma Qur'ani, mridhishe Mwenyezi Mungu, muhifadhi Mwenyezi Mungu na afya yako fi sighar. Allah atakuhifadhi fil kibar kama alivyohifadhi waliokuwa wema kabla yetu sisi. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, bado tunaishi katika maneno ya as-sadiqul masduq, mkweli wa wakweli, maneno ambaye ni matamu, maneno ambaye ni mazuri, maneno ambaye ni huda, ni uongofu kwa wanadamu kwa ujumla. Afya, ndugu zangu katika iman, ni mengi tutahadithiana mpaka kesho, lakini inatosha kwamba ni neema moja katika neema kubwa kabisa ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku sisi. Maradhi inapowaingilia wengine, jua kwamba kuna baadhi ya watu leo wamefilisika, wameuza majumba yao, wameuza magari yao, Wamefunga biashara zao kwa sababu ya maradhi. Wangapi leo wameweka rehani title deed ya nyumba yake kwa sababu ya maradhi yake, kwa sababu ya maradhi ya baba yake au mama yake. Maradhi inaweza ikakutoa juu ikakuleta chini. Wewe Mwenyezi Mungu anapokuhifadhia afya yako, usijione kwamba ni mjanja. Hiyo ni neema Mwenyezi Mungu amekupa uweze kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu wakikuvulia nguo yao, zile alama za operation ambazo wamepitia, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Wewe mzima unaamka asubuhi katika amani, watoto wako wazima, unawabusu wanakwenda shule, jioni wanarudi, unafanya nao mwaka nenda mwaka rudi. Badala ya wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu, unatafuta vipi utamuasi Mwenyezi Mungu. Manake mtu hawezi kumuasi Mwenyezi Mungu mpaka wewe na afya. Hauwezi ukafanya machafu mpaka wewe na afya. Na leo hizi afya ndio zinatupeleka pabaya. Waiyadhu billah, wengine wanakwenda kuzini nayo, wengine wanakwenda kufanya ulevi, ili mradi kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia ile afya. Wenzako wanaomba lau wangeliweza kurudishiwa afya yao. Mmoja katika wazee wa khair, Mungu amrehemu, alikuwa mgonjwa sana, na hii ni kuonesha fadhila ya ugonjwa ni kitu gani. Huyu mzee anaishi nyumba, kuna soko nje, nyumba yake ni tajiri, anakaa kwenye gorofa. Asubuhi akiamka pale kwake, wale wabeba mzigo, wale mahamali ambao wanalala kwenye maboksi, anawaangalia kila siku. Yawm min al-ayyam, siku katika masiku, akamwita mtoto wake, akamwambia, mwanangu, unamuona huyu anayelala hapa, unamjua? Akamwambia, baba, simjui, ni hamali mbeba mzigo. Akasema, mwanangu, natamani, namuomba Mwenyezi Mungu, lao ningekuwa na khiari, huyu aliyelala hapa kwenye hiyo boksi bila godoro bila blanketi, naomba Mwenyezi Mungu anipe afya yake na achukue vyote nilivyomiliki ampatie yeye, lakini anirudishie afya yangu. Kuna wakati maradhi na kushika, unatamani kwamba hii dunia yote kama unaweza uitoe kafara ili urudishiwe afya yako. Watu walikuwa wanashindwa kuhema, kupumua. Mnakumbuka miaka yale, Allah Subhanahu wa Ta'ala asituoneshe tena. Mtu anakufa mbele ya macho yako, sio kwamba pua yake imeziba, sio kwamba kuna kitu, anapua kama ya kwako, ni yeye mwanadamu kama wewe. Wewe unapumua, yeye anashindwa kupumua, inabidi apumue kwa pesa, awekewe ile oxygen. Wallahi tumepitia mengi na Mwenyezi Mungu ametuonesha yote haya, lakini sisi wanadamu ni wepesi wa kusahau hizi neema. Allah anatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa nyinyi mnataka basi anzeni kuhesabu, hamtoweza kuhesabu neema ya macho tu. Macho haya ambayo unaweza kumwona fulani na kujua rangi na kujua hivi na vile, wenzako wanaona giza hawaoni. Allah amekupa macho yako, lakini macho yako unatumia katika jambo gani? Usiku fi jawfi al-layl, watu wameamka qiyamu al-layl, wewe uko na simu yako unaangalia sura khaliya, unaangalia picha chafu, unadhania hakuna anayekuona. Macho yako unayatumia katika uchafu, unaangalia sinema za ngono. Haya ni mambo yapo jamani. Ende ikawa mbele za watu hawakujui, lakini jua Mwenyezi Mungu anakujua. Hiyo simu yako hiyo ni neema Mungu amekupa, badala uitumie katika jambo la sawa, unakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu nayo. Unaangalia picha chafu, unatuma risala chafu, unaangalia mambo ya kumghadhibisha, unatumia masikio yako ambayo Allah amekuhifadhia, badala ya kusikiliza Qur'ani au mawaidha, unakwenda kusikiliza mziki. Siku moja kijana Tunasafiri kwenye basi, anasikiliza headphones, earphones, mziki. Tunaelekea mimi na mwenzangu tunaulizana, jamani, hapa ikitokea ajali tukaondoka wote hapa tukafa, huyu kijana itakuwaje? Yaani kijana hana wasiwasi, kijana wa Kiislamu ameweka earphones zile kubwa, ameweka mziki na tunasafiri, na yule dereva anaipeleka gari mbio kweli kweli. Kijana hana hata wasiwasi. Lau mauti kukupata pale na wewe unasikiliza mziki, kuna uwezekano wa kutoa shahada hapo? La wallah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, afya ni neema kubwa sana, tuitumieni katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa Mtume akasema inda hukutu yaumihi, huyo mtu Mungu akampatia chakula chake cha siku moja. Na hii chakula cha siku moja ndiyo maisha ya wale salafu na saleh, wale wema waliotangulia walikuwa hawana mafriji ya kuweka vyakula, wanakula leo basi wanatawakal, wanamtegemea Mungu kesho. Ukiwa na chakula chako cha siku moja basi kimekutosha wewe. Ile ya kesho iko katika ilmu al-ghaib, na ile ya jana ma madha madha, kilichopita kimeshapita. Yaumaka yaumaka, leo siku yako ndo hii. Hicho chakula cha siku moja ambacho kitakupa wewe nguvu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua ndugu Muislamu kwamba hakuna tajiri yoyote katika ulimwengu ila amemiliki matatu haya: amani, afya na chakula cha siku moja. Chakula cha kesho huwezi kula leo, ni mpaka kesho ifike. Lakini nani anajua kwamba kesho atafika? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukusanyia neema zote hizi, akasema yeyote atakayekuwa na hii fakaannama hizat lahu dunya, amekusanyiwa dunia yote akaekewa mbele yake. Swali la kujiuliza, hizi neema unazitumia katika njia gani? Wewe jiulize mwenyewe na ujijibu mwenyewe. Ikiwa wewe unamridhisha Mwenyezi Mungu, biha wa neema, endelea. Lakini ikiwa unakwenda kinyume na hayo, rudi kwa Mwenyezi Mungu, utubie na umlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajakuja kukuondolea hizi neema, ukaja ukajuta siku majuto ambayo hayatomsaidia yoyote. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma fuk asr al-muslimin. Allahumma ashfi marda al-muslimin. Allahumma ashfi marda al-muslimin. Allahumma ashfi marda al-muslimin wa aqim as-salah.